Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wasahbihi wa man wala, amma ba'd. Leo tungependa tumzungumzie Al Habib Swaleh Jamalulleyl. Alhamdulillah, ndugu zangu na wanafunzi wangu na wale walio karibu na mimi walifurahika kwa maelezo ambayo kwamba tuliyafanya kumuelezea Said Ali Kiemba, yani Said Ali bin Ahmad Badawi Jamalulleyl, na wakasema basi tukipata nafasi tuelezee na wengine, na sikuwa sisi ni mwanzo kueleza. Mashallah, alhamdulillah, ndugu yetu, mshauri wetu, kipenzi chetu, mshirika wetu Al Ustadh Hussein Al-Modi katika channel zake za Al-Huda TV ziliyoko kwenye YouTube na kwenye Al-Huda yenyewe amejitolea katika kuelezea tarehe za wanazuoni wa Afrika Mashariki waliotangulia na wale ambao kwamba wako kwa sasa. Lakini na sisi pia tukaona tutabaruku vile tulivyopokea kwa wazee, yani vile tulivyopokea kwa wazee walivyotuelezea kuhusu tarehe ya hawa mashekhe ambao kwamba wengine wameishi nao na wengine ni mababu zao, wengine ni vipenzi vao, marafiki zao. Na inshallah basi tutamuelezea Al Habib Swaleh Jamalulleyl, na Mwenyezi Mungu akitupa uwezo tutawaelezea wengine pia. Kuna Ustadh Muhammad bin Sharif Said Albidh, kuna Sheikh Harith, kuna Said Abdurrahman Khitami, ni katika watu ambao kwamba tarehe zao ziko, na Sheikh Ahmad Al-Maulid Al-Qumri aliyekuwa ndo mwenye muassis na mwenye ambaye kwamba ni fundi na ndugu wa Habib Swaleh na rafiki wa karibu ambaye kwamba walotoka kazi ya pamoja katika tarehe Habib Swaleh. Tutamuelezea kwa kidogo, lakini baadaye huko mbele tutaelezea katika wazee ambao kwamba walitangulia waliokuwa alalaka na aila hizi tutapokea za Habib Swaleh Jamalulleyl. Al Habib Swaleh Jamalulleyl. Habib Swaleh Jamalulleyl ni sharifu aliyetoka, asili yake iliyotoka Hadhramut, na si ajabu kwa sababu swali la kwanza litakuja, masharifu hapa Kenya walikujaje na walipatikanaje? Tunajua masharifu ni Waarabu, ilikuwaje kukapatikana sharifu huko Kenya, Afrika Mashariki, Lamu? Mbona ni ya ajabu. Kwa hiyo ndo tukasema kwamba la kwanza tutangulize kwamba Habib Swaleh ni sharifu, asili yake mababu zake ni kutoka Hadhramut. Na hili si la ajabu, Afrika Mashariki ilikuwa ina alaka kubwa sana na Arabuni. Afrika Mashariki ilikuwa na alaka kubwa sana na Arabuni kuanzia wakati wa Nabii Allah Isa, na wengine wasema kabla, kwa sababu zimepatikana zitu katika kasri ya Nabii Allah Suleimani ambazo kwamba asili yake ni kutoka Afrika Mashariki, kama kwamba walikuwa wakija wakifanya biashara huku Afrika Mashariki wakinunua kaure na baadhi ya zitu za thamani ambazo kwamba hazipatikani isipokuwa katika ufuo na bahari ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo Arabuni wakawa na alaka sana na sehemu za Afrika Mashariki, wakija wakileta mali na wakitukua mali wakipeleka sehemu za Arabuni. Ndio watu wa kwanza wa kutoka Hadhramut waliowasili Afrika Mashariki na haswa Lamu pamoja na Pate na Siu, ndo katika miji ambayo kwamba ilikuwa mikubwa, pamoja na Zanzibar na Kilwa. Hii ndo miji ambayo kwamba ilikuwa ni asili ya zamani. Watu wa kwanza waliowasili kutoka Hadhramut ni aila ya Ahdal. Hawa Ahdal ndo watu wa kwanza kutoka Hadhramut ambao kwamba waliasili sehemu hizi za Afrika Mashariki. Lakini tukisema Hadhramut tumetanganya pamoja na Yaman, yani Yaman yote kwa jumla, kwa sababu Ahdali wametoka juu ya Yaman, ambao kwamba ni hizo hizo sehemu jiranini na Hadhramut. Ndio maana vitabu vingi vya tarehe vikaelezea kwamba wote ni mahadhara, wote watoka sehemu za Hadhramut, yanatoka sehemu za Yaman. Arabuni imegawanyika, kuna sehemu za Najdi, kuna na sehemu za Yaman, kuna na sehemu za Sham, kuna na sehemu za Hijazi. Hizi ni sehemu ambazo kwamba zimegawanyika, kama vile kusema Uganda, Tanzania, Rwanda, Kongo na wengine wametoka Kenya na hakadha. Kwa hiyo watu wa kwanza waliowasili ni familia ya Ahdali, na baadaye zikafuatilia familia nyingine, zikaja Ali al-Amudi, wakaja na makabila mengine ambao kwamba ni Albidh, wakaja aila ya Saqaf.
mpaka pamoja na aila ya Jamalulleyl ambapo kwamba tutaielezea kuwasili kwake hapa Afrika Mashariki. Ama sehemu nyingine za Arabuni kama Hijazi waliwasili kitambo, kwa sababu hata baadhi ya asili za makabila yametokana na Maarabu kutoka Hijazi, kama vile Watandaa. Watandaa ni Wabajuni. Wabajuni ukisoma asili yao utaambiwa kwamba hawa ni asili ya Khazraji na wengine ni Maausi. Khazraj na Maausi hili ni kabila la maswahaba. Ukisikia mtu akwambia yeye ni Ausi, yamaanisha babu yake ni swahaba ambaye kwamba alikuwa yuko Madina, ambaye kwamba ni Al-Ausi, kwa sababu kabila la Ausi wingi walislimu mpaka kwa hakuna ambaye kwamba si Muislamu katika mji wa Madina baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa wingi ni Waislamu, na Khazraji hivyo hivyo. Na kwa hiyo ukisikia mtu akwambia mimi ni Mbajuni, basi wingi ni Khazraji, ni Ausi, na pia huwa basi wametoka huko huko kwa Waarabu. Kwa hiyo usishangae, usimuone mtu ambaye kwamba yeye ni Ausi akisikia mwingine ni kabila la Kisharifu la kutoka Arabuni akasema ah, haiwezekani. La, ni alaka kubwa iliyopatikana na wakaoana wale Waarabu Maausi walipokuja huku Afrika Mashariki wakakutana na Wangozi wakaoana, ndo kazaliwa haya makabila. Na kuna makabila mengine, kuna Makhzumi, kuna Almadlaji, kuna Almafazi kutoka Faza, Al-Abbasi, Al-Kinani kutoka Siu, makabaila ambayo kwamba yalotangulia kuja huku sehemu za kutoka Hijazi Arabuni, na pia na makabila mengine ya kutoka sehemu za Omani, kina Albusaidi walikuja kitambo huku, kina wengine Almazrui kuja huku. Kwa hiyo ni makabila mingi yalitangulia kuja huku, ndio maana utapata kabaili tele tele ambazo kwamba ziko huku na asili yake ni kutoka Arabuni. Naam, tuendelee na kumuelezea Habib Swaleh. Kwa hiyo asili yake ilikuwa ni Hijazi. Asili yake ilikuwa ni Hadhramut Habib Swaleh, na babu yake wa kwanza aloguria Afrika Mashariki ni Baharun Jamalulleyl. Baharun alitoka Hadhramut na akaguria sehemu za Pate. Pate ilikuwa kiitwa Bata, akaguria sehemu za Pate. Akaja pamoja na familia yake wakaishi sehemu za Pate. Wakaketi kwa muda wa kuketi, halafu watoto wake, yani kizazi chake, wakagura wakaenda sehemu za Ngazija, na aliyegura ni Sheikh Abdullah Sahibu Tuyur, na tarehe yake kwa itwa Sahibu Tuyur yajulikana kwa wale ambao kwamba wanajua. Akagura yeye na watoto wake, kisha yeye akafariki katikati ya bahari, katika safari, kwenye meli, kwenye jahazi, akawa mgonjwa na akafariki, lakini watoto wake wakaendeleza safari kuelekea Juzurul Qumur, Ngazija. Juzurul Qumur ni wapi? Juzurul Qumur ni visiwa, si kimoja. Kama kusema Bajunini, visiwa vya Bajunini utakuta kuna Faza, kuna Ndau, kuna Kizingitini. Na Juzurul Qumur ni visiwa ambapo kwamba hupatikana Madagascar, mbele kidogo ya Madagascar, na imeitwa Juzur Qumur. Habari hili jina ni la Kiarabu, kwa hiyo ukisikia Comoros asili yake ni Comoros, na ni miezi, nyezi, yani wasema mandhari yake ilikuwa mzuri, basi mwezi ukitoka hupendeza, kila kisiwa unachokwenda mwezi unavyochomoza utauona pia wakati wa kuzama, kutoka utauona na kuzama utauona, na vile inavyopendeza kwenye bahari na inavyong'aa. Basi Waarabu wakaita Juzurul Qumur, na alaka yake Juzurul Qumur ni historia kubwa sana, kadiri ya kuwa kumepatikana pia zitu ambazo kwamba zina alaka na Nabii Allah Suleiman. Kenda Ngazija utakuta kuna Husuni Suleimani, yani kuna makasri ambayo kwamba ni ya Nabii Allah Suleimani. Husuni Suleimani, makasri ya Nabii Allah Suleimani yako Ngazija. Kwa wale ambao kwamba fuatia historia wakienda watayaona Husuni Suleimani, makasri ya Nabii Allah Suleimani. Na hawa watu wa Ngazija walipokea Uislamu katika watu wa kwanza waliopokea Uislamu, sababu Ngazija pia ilikuwa na alaka na Arabuni, ilikuwa zikienda zile meli kutoka Arabuni. Tukisema meli ni yale mashua makubwa ya zamani yenye matanga, yana yale matambara, utaona matambara 10 20 ya mashua, yani ya maboti yamefungwa pamoja, hufuata upepo, ikaenda rihla tashitai wasaif, kusi na kaskazi hufuata upepo, zikawa ni za kusafiri. Kwa hiyo Arabuni ilikuwa na alaka na Lamu Pate, na Arabuni ilikuwa na alaka na Juzurul Qumur Ngazija, na Ngazija ilikuwa na alaka na Lamu. Kwa hiyo ikawa ni connective.
Yani ni miji ambayo kwamba imeshikana kibiashara, hawa wanafika huku na hawa wanafika huku, ni pahala ambapo kwamba ni kama ni mji mmoja, ni miji ambayo kwamba imekuwa na alaka. Na nilivyosema kitambo kwamba ni Juzur Qumur katika miji ambayo kwamba ilipokea Uislamu mapema. Hata ndani ya Ngazija kuna Masjid Kiblateni, imepatikana misikiti ambayo kwamba ina vibla viwili, kibla cha kwanza kikielekea Baitul Maqdis na kibla cha pili kikielekea Masjid Baitul Haram imepatikana. Na walitoka wafdi, walitoka kigrupu kikienda kufanya bea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walitoka baadhi ya kwenda kwa bea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakienda akawa Mtume ashakufa, ni khilafa ya Sayyidina Uthman bin Affan, ikawa ni khilafa Sayyidina Uthman bin Affan. Wakaambiwa Mtume kitambo amefariki kitambo, na paka khilafa imekuja Sayyidina Abubakar, miaka ikaondoka, ikaja khilafa Sayyidina Umar. Kwa hiyo wale Juzur Qumur walikwenda kutukwa bea, wakakutana na Sayyidina Uthman bin Affan kulingana na tarehe za mji wenyewe ulivyotukua. Kwa hiyo Juzur Qumur ndo ikapata bahati kuwa na wanazuoni, ni sehemu ambapo kwamba ilipata bahati kuwa na elimu na wanazuoni na takwa huku sehemu za Juzur Qumur na baraka, ni mji ambao kwamba una baraka na una utulivu. Huku ndipo ambapo kwamba waliguria wazee wa Habib Swaleh Jamalulleyl, yeye hajazaliwa hapo, kaishi familia zao, asili yao, mpaka ikafika kuzaliwa wazee wake na fundi ambaye babake Fundi Alui, Said Alwi, yani Fundi Alui ambaye kwamba yeye alikuwa ni mwalimu na ni fundi. Naona kulingana na riwaya alikuwa ni kama fundi wa saa ama fundi wa zitu za kurekebisha vidogo vidogo kama saa ama zombo kadhaa hivi. Fundi Alui yeye ndiye alimzaa Habib Swaleh Jamalulleyl. Fundi Alui huyo akamuoa bibi ambaye kwamba alikiitwa Mwanamsuani, akamuoa Mwanamsuani, na Mwanamsuani naye ndiye aliyemzaa Habib Swaleh Jamalulleyl. Kwa Habib Swaleh Jamalulleyl alizaliwa kwamba asili yake ingawa itoka Hadhramut, ile asili ikaja Pate, ikatoka Pate ikaja Ngazija, na hapo ndipo alipozaliwa Habib Swaleh Jamalulleyl. Sasa kama tulivyosema kwamba kukawa kuna alaka baina ya Lamu, sehemu za Pate na Lamu na Ngazija. Kwa hiyo wakawa wanajuana, hawa wanajua Fundi Alui ni nani, watu wa Lamu, na wanajua kwamba kuna nani Habib Swaleh, na baadhi ya maami zake Habib Swaleh wakawa wanaishi Lamu, na Lamu ikawa sasa ishafunguka, inao wanazuoni washaanza kutangulia, wanazuoni wako kitambo Lamu, kuanzia wanazuoni wa Kibajuni wakawa wako na wanazuoni wa Kisharifu kama tulivyosema, makabila likuja, ikawa ni sehemu ambapo kwamba Lamu imeimarika kwa elimu na uchaji Mungu na maendeleo. Kadri Lamu kumepatikana msikiti una miaka 600 na si wa kwanza, kama kwamba umejengwa juu ya msikiti ambao kwamba chini yake haujulikani asili yake ni miaka mingapi. Kwa hiyo Lamu ikawa imeendelea. Lamu ina ilmu, ikawa inao mashehe, ina wanazuoni, ina kila kitu, imekamilika. Kwa hiyo isifikirie kwamba Habib Swaleh ndo mtu wa kwanza alikuja na elimu Lamu. La, Lamu elimu alikuwa iko na imekwasika, lakini tutaelezea alifanya nini Lamu mpaka akabakia jina lake Habib Swaleh katika mji wa Lamu. Hasa Habib Swaleh akawa yuko sehemu za Ngazija, akasoma kwa babake. Babake alikuwa pia ni mwalimu, akamsomesha Habib Swaleh Qur'ani. Habib Swaleh akapata nafasi ya kuja Lamu, kama tulivyosema alikuwa safari ziko mashua za kusafiria na ni mbali, kwa sababu Madagascar na Lamu ni muda mrefu. Alipokuja Lamu kwa ami yake, alikuwa ni mgonjwa yeye, akawa amekuja kufanya dawa. Akija akayapenda mazingira ya Lamu na kukutana na mashehe wa Lamu na wanazuoni wa Lamu. Akarudi baada ya kufanywa dawa, akarudi sehemu kwao Ngazija, akaenda akawa ameathirika na ule mui wa Lamu, akapenda sana kuliko, kwa sababu Ngazija watu walikuwa wameanza kufanya ihimali, wanawake maharusini. Kama wale waliojaliwa kwenda Ngazija taona kwamba Ngazija ni mji wa fahari, ni mji ambao kwamba wanawake na mapambo na starehe na kujigamba na vitu kama hivyo. Ni mji ambao kwamba una mafahari, hata mavazi yake ni mavazi ya hali ya juu. Kwa hiyo Habib Swaleh akawa yeye bado hapendi yale anayoyaona katika mji wake, akamuomba babake ampe ruhusa ya kuja kuishi Lamu.
Na pia alikuwa babake ni mkali. Sasa Habib Swaleh kawa hapa kwao Ngazija hapati amani kwa sababu babake ni mkali na Habib Swaleh ni mpole sana, na babake ni mkali. Sasa akaomba ruhusa kwa sababu Habib Swaleh alikwenda kufanya dawa, alikuwa na matatizo magumu. Mpaka sasa katika kizazi cha Habib Swaleh utapata watoto wengi na wajukuu wengi wa Habib Swaleh walikuwa na matatizo ya maguu, alikuwa yeye miguu yake haina nguvu Habib Swaleh. Na hii mtu kuwa ni dhaifu kwa maradhi pia inamfanya awe taqi. Mtu akiwa ni mwenye afya na nguvu zake ndo anakuwa sana asi. Lakini mtu barobaro tena hajaoa tena mnyonge tena na miguu haishiki, hawezi kutembea kwa vizuri. Kwa hiyo ni moja ambayo kwamba ikamfanya yeye awe karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al Habib Swaleh Jamalulleyl. Habib Swaleh akagura, akapewa ruhusa na babake, akaguria Amu kuketi na ami yake, na aligura na mmoja katika ndugu zake, marafiki zake wa karibu, naye ni Ahmad Maulid. Na kwa nini tumtaje huyu? Kwa sababu hii itawafundisha vijana kwamba katika kushikana katika mambo ya kheri, tafuta rafiki wa kuamiliana katika kheri. Habib Swaleh akaondoka na huyu Ahmad Maulid ambaye kwamba ni watoto wa mahalati huko, alikuwa si sharifu, ni katika watoto tu wa mahalati wa ndugu wa karibu. Akagura naye akamwambia, rafiki yangu, tugure kwenye huu mji twende tukaketi Amu. Wakagura pamoja, wakaja Amu. Walipokuja Amu, mashallah, akaja Habib Swaleh kwa ami yake, kama yuko na ami yake, yasoma kwa ami yake na mashehe ambao kwamba wako zile sehemu za Lamu. Habib Swaleh alikuwa ni mzito wa kuelewa lahaja ya Kiamu, alikuwa hajaijua vizuri, sababu lahaja ya Ngazija huongea Kiswahili, lakini lahaja yao ni tofauti sana na lahaja ya Kiamu, kuna tofauti sana. Kwa Habib Swaleh alikuwa mara nyingi akiwa karibu na Ahmad Maulid na mwanamke mwingine alikuwa ni kama hababa yao, aishi sehemu za Langoni. Huyu mwanamke ndo alikuwa naye ni Mngazija, na huyu ndiye alikuwa akiwapikia kina Habib Swaleh chakula cha Ngazija. Habib Swaleh na Ahmad Maulid wakawa wakila kwa huyu hababa wa Kingazija sehemu hii ya Lamu. Kisha kuna baadhi ya wazee pia ambao kwamba ni Wangazija, Habib Swaleh akijiweka sana karibu nao katika kuzoeana nao katika kuzungumza na hali nyingine. Habib Swaleh alikuwa katika hata kuzungumza kwake ilikuwa akikaza ulimi katika kuzungumza. Tulivyopokea katika matamshi yake, alikuwa akizungumza kukaza mlimi, asalamu alaikum, vipi hali zenu, mnaendeleaje nyinyi? Hii ndio sauti ambayo kwamba tumepokea kwa Habib Swaleh, kwa wazee wetu kuhusu Habib Swaleh. Hata wakati mmoja utaona kwa mbele alikuwa akipewa, akiletwa pesa nyingi akisema Habib Swaleh amekuwa tajiri, Habib Swaleh amekuwa tajiri, lakini leo leo atarudi kuwa maskini. Akichukua zile mali akizigawanya zote. Alikuwa Habib Swaleh na ni mtu ambaye kwamba alikuwa hapendi kuketi na mali na kuathirika na dunia. Naam, Habib Swaleh akaketi hapo Lamu, akasoma, akaona kuna tofauti katika moyo wa Lamu. Tofauti iliyoko ni kuhusu elimu. Elimu alikuwa hawapewi wote. Hata baba mwenye kuzaa watoto amezaa watoto 6, atamtagua mmoja tu ndo amsomeshe zaidi. Wale wengine watafundishwa tahara, swala na zile sura za kujua za kuswalia tu, lakini hawafundishwi ile undani ati paka wawe wanazuoni. Baba mwenyewe mwanachuoni atatagua mtoto gani katika wale wake ndo atamfanya awe mwanachuoni, wale wengine atawata tu wafanye shughuli za kawaida. Ilikuwa tuwaita ubabe, yani wale wanazuoni wametagua ni nani watasoma. Na ubabe si kwamba kibri, hatumaanishi ubabe kibri, tunamaanisha ubabe yani kwamba ni watu fulani tu ambao kwamba wataikana wasome. Na lengo lilikuwa zuri la mashehe, wasema elimu wasipewe wasostahiki, na hii pia ni kauli ya Imam Ghazali, elimu wasipewe wasostahiki. Kuna baadhi ya watu wakipewa elimu na hawastahiki ndio itakuwa ndio ufisadi. Fasadun kabir alimun mutahattikun. Ufisadi mkubwa ni yule alimu ambaye kwamba mutahatika, yeye hakuwa mbali na mambo ya dini, yeye amesoma na haoni uzito katika lolote katika dini. Kwa hiyo alikiogopa kitunga kwamba tusije tukawapatia watu elimu, hata ukimwambia haifai akatoa hoja 100, hoja 200 akawa kufanya madhambi. Kwa hiyo ile Lamu ndio ikawa na uchaji Mungu, kwa sababu wale wenye elimu walikuwa wakiheshimiwa. Yule ndugu ambaye kwamba amesoma, basi wale ndugu zake wote wakimheshimu kwa kuwa huyu amesoma na ni mwanachuoni, ikawa ni heshima fulani ambayo kwamba iko pale Lamu. Na pia kwa mafundi wale wenye kujenga, sio yote yapokea, kabila fulani ndo mafundi wa kujenga.
Kabila fulani wao ndo mafundi wa jahazi, kabila fulani wao ndo maseremala, kabila fulani wao ndo wenye kutengeneza nguo, ndo washonaji. Yani ilikuwa ni kabaili fulani, kila kabila ina kazi yake fulani, na wengine hawatukui kwake. Kabila fulani wao ndo matwabibu, mtu atarithishwa na babake, nyinyi mtakwenda kutibiwa tu, lakini hamfundishi ile utwabibu ule ambao kwamba walikuwa nao. Habib Swaleh akaona kufanyike mabadiliko, na hapo ni kibarobaro ambaye kwamba mashallah ameanza kusoma na kufunguka akili. Kwa hiyo Habib Swaleh elimu aliipata wapi? Aliipata Lamu. Ingawa alikuwa amesoma Ngazija, lakini elimu ameipata Lamu, na akija watu walikuwa wanamjua. Isionekane ile fikra ya wengine usema kwamba alikuja mtu kutoka Ngazija watu hawamuhisi kamwe, akanena akajisema yeye sharifu, watu wakamshika sasa, sharifu aliwahada. La, Habib Swaleh alikuwa julikana Lamu na watu wa Lamu mjua mpaka babake, kwa sababu tulisema Ngazija watu wa Lamu walikuwa wakienda Komoro na watu wa Komoro wakija Lamu. Kwa hiyo alikuwa julikana, na pale Lamu alikuwa na ami yake na watu wakimjua. Kwa hiyo alikuwa hakuna, na alikuwa zile kabila za kisharifu zikihifadhiwa, kwa sababu katika dini ni kuzijua zile kabila za masharifu, sababu zaka ukimpa sharifu huwa haijaswihi. Kwa hiyo wewe utakuja utatoa zaka, utampa mtu ambaye kwamba ni katika Albeti, kisha ile zaka yako itakuwa haikupita, itakuwa umepata hasara. Kwa hiyo yale makabila ya Albeti masharifu ikawa inajulikana kuanzia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, julikana hawa ni Albeti, na Albeti hawatukui zaka, na zaka ukipeana kwa Albeti zaka zile zitakuwa hazia swihi, kwa sababu Albeti hawatukui zaka, isipokuwa wawe wametukua kwa dharura ya hali. Yani hali zimebadilika, hakuna tena Baitul Mali, na hii itakuwa ni kupitishwa kwa idhini ya wale makudhati na wale viongozi waseme kwamba kuanzia sasa mweza kuwapa kwa dharura ya kuingiza katika fukara, lakini Ahlulbeti hawatukui. Lakini Ahlulbeti walikuwa na fungu la mali kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alioliweka, na ndio fungu ambalo kwamba alikuwa makhalifa wakiwapatia Ahlulbeti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karne baada karne, ufalme baada ufalme, dola baada dola, alikuwa wana mali zao maalumu wakipewa zile alizoziweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya Ahlulbeti ili wasitukue zaka. Kwa hiyo alikuwa wajulikana na alikuwa masharifu si mwanzo Habib Swaleh, kama alivyosema, kulikuwa kuna An-Nadhir, kulikuwa kuna masharifu wa Faza, kulikuwa kuna masharifu wa Mbwajumwali, kulikuwa kuna masharifu wa Chundwa, kuna masharifu wa Amu Al-Husaini, walikuwa wako masharifu, kuna masharifu wa Siu Masagafu, masharifu walikuwa wako. Na Habib Swaleh yeye, kwa hiyo ilikuwa si lipya kwake yeye kuwa ni sharifu, kwa sababu Lamu walikuwa masharifu wameshatangulia kuja. Habib Swaleh Jamalulleyl. Kwa hiyo baada ya kuwa fikra zimeanza kufunguka, akaona aanzishe mfumo wa kuweza kuweka madrasa ambayo kwamba itatanganya kusomesha atakaye kusoma, yani watu wote wasome, kabila zote wasome, rangi zote zisome. Kwa hiyo akaanzisha fikra hii. Fikra hii ikapingwa kwa hoja na baadhi ya mashehe wakisema kwamba kuna baadhi ya makabila ni mafidhuli, baadhi ya makabila ni hawana adabu, baadhi ya kabila, na tunayaona wazi wazi, tunajua kuna baadhi ya watu fulani bora wasome kidogo tu, akisoma mstari mmoja tu wa elimu atatoka weke darasa atukane, asimange, anini, afanye shere kwenye mimbar, anini. Ziko twaona kwa baadhi ya makabaili, lakini kwa baadhi ya makabila kwani ikhtilafu, tuseme kama mfano ikhtilafu ya madhehebu, si mwanzo sisi angalia katika ikhtilafu ya madhehebu kunao kabila ambao kwamba zinazo ikhtilafu kuanzia zamani, lakini huwezi kuwaona kabila hilo likipanda mimbar na kutukana na kujibizana, huwezi kuona. Lakini kuna kabila mengine bora wajue kidogo tu basi ndo washeka shere na kuteka na kutukana na kuzua na kunini. Na hii si taswira mzuri ambapo kwamba wameiweka watu wa elimu katika ikhtilafu, si jambo ambalo kwamba ni zuri. Habib Swaleh akataka kuanzisha mfumo huo wa kuweka elimu iliyokuwa aina moja, akapingwa vikali kadiri kuwa mpaka wale mashehe waliokuwa mji ule wa Lamu wakawa ni wakumziwia kumwambia hata hapa wewe kwa kuwa sasa umeanzisha fikra ambayo kwamba hatutaki hata uswali misikiti ya hapa Langoni, kumpinga kwa ile fikra yake ambayo kwamba alikuwa ameianzisha. Akawa Habib Swaleh amefikwa na muda mzito sana, lakini ndugu yake Ahmad Maulid akawa ni katika watu ambao kwamba alikuwa karibu naye na kumwambia wewe uko kwenye haki na unaolifanya ni la sawa. Habib Swaleh baada ya kupata uzito huu wa hali hii, Mwenyezi Mungu akamtolea mtu ambaye kwamba akamuunga Habib Swaleh kwa mawazo yake. Na huyu mtu alikuwa ni tajiri, na siku zote Mwenyezi Mungu hujalia katika kila tarehe, kila dai aliyosimama na msimamo hupigwa zita akateseka, lakini Mwenyezi Mungu humletea mtu ambaye kwamba ni tajiri ama mwanachuoni akaweza kumuinua na kumpa nguvu katika yale ambayo kwamba anayafanya hutoka. Kwa hiyo kila tajiri ana Binyamini yake, ana mwana wa kulia ama ndugu wa kulia. Kila dai ambaye kwamba amefanikiwa na dawa yake amepata mtu wa kumshika mkono. Imam Shafi alimpata Imam Malik akamsaidia kwa pesa na kwa elimu, na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo Habib Swaleh naye akampata huyu ambaye kwamba mwenye manswabu, alikuwa yeye ni sharifu na ni mwanachuoni na ana mali, alikuwa ni tajiri, kwa sababu hata kwenda Lamu yale majumba makubwa makubwa ya Mkomani, yale majumba ya makubwa, kwa sababu ile miji ya Lamu ilikuwa ni miji imeendelea, ina majumba magorofa, na Pate pia alikuwa imeendelea, ina majumba magorofa. Mwenye manswabu akamwita Habib Swaleh akamwambia, mimi nitakupatia ardhi, mimi nitakupatia ardhi ambapo kwamba ni sehemu ilikiitwa Makomani, naona Minazini, naona jina nimesahau, baina ya Makomani na Minazini, ni mkabala wa mtaa wa Mabatini. Pale Lamu kulikuwa kuna mtaa wa Mabatini. Akamwambia, mimi nitakupatia hiyo ardhi hapo, wewe itumie, fanya madrasa usomeshe na fanya nyumba yako uishi. Habib Swaleh akapokea ile mahala. Ile mahala ilikuwa ni mahala tu wakidirikana kabila la Wapokomo, kwa sababu Wapokomo ni watu ambao kwamba ni wasili wa Lamu, ni watu ambao kwamba ni wa zamani katika mji wa Lamu, na huenda tarehe nyingine zikasema wao ni katika miongoni mwa wale walioanzisha kubuni ule mji wa Lamu. Hawa Wapokomo walikuwa wakidirikana sehemu ile, wakiteza teza, wakifanya ngoma pale katika ile sehemu ya Hono Uwanda, sehemu hiyo ya katika hiyo milima. Na Habib Swaleh akapewa ile sehemu akajenga nyumba, na aliyekuwa fundi wake alikuwa ni huyu Ahmad Maulid. Ahmad Maulid akawa yeye alikuwa amesomea kutoka Ngazija ujenzi, akamjengea Habib Swaleh nyumba yake, ndio ile nyumba mpaka sasa iko, akaijenga. Na Habib Swaleh mwenyewe naye alikuwa akisaidiana na yeye, wakifinyanga udongo, wakajenga nyumba mbili. Habib Swaleh alipopewa kiwanda akagawanya upande, akampa Ahmad Maulid, na upande akatukua yeye na wale wa karibu wake wengine ambao kwamba wako pale, pamoja na wale makabila Mabatini ambao kwamba walikuwa wako pale kwa karibu. Habib Swaleh, na hivi ndivyo tulivyopokea, na huenda kama kuna ikhtilafu kidogo katika tarehe. Habib Swaleh akajengewa ile nyumba na Ahmad Maulid, na Ahmad Maulid akajenga nyumba yake ambapo kwamba mpaka sasa nayo iko. Wale watu wa Lamu wanaojua ndio nyumba ambapo kwamba alikuwa akiishi, wale ambao kwamba wamewahi kusoma Lamu Riadha, ile nyumba ya mzee Bakari cha Usingizi ndio nyumba iliyojengwa sawa sawa na nyumba Habib Swaleh. Zilijengwa nyumba mbili na mzee Ahmad Maulid. Habib Swaleh akawa amepata sehemu ya kuketi na yule ndugu yake akawa amepata sehemu ya kuketi. Habib Swaleh akajenga boma madrasa ya Fito, madrasa ya Fito akajenga, ikawa ni pale ambapo kwamba amesimama na msimamo wake wa kusomesha. Akaja mmoja katika Waarabu akaswali, Habib Swaleh akamwambia hapa si msikiti. Akasema mimi mbona naona msikiti hapa, mimi naona Riyadh min Riyadh Janna. Huyu Mwarabu akampa bishara Habib Swaleh kwamba hapa itakuwa ni msikiti. Yule Mwarabu alipoenda kule Arabuni akazungumza aliyoyaona na akapata misaada, akarudi huku akaweza kumwambia Habib Swaleh ajenge msikiti, ndo ukajengwa msikiti wa Riadha. Na tarehe yake iko nyingi sana ya undani kuhusu ile Riadha ilivyojengwa. Akiwemo Ahmad Maulid alikuwa sema mimi nikiwaona watu weupe Waarabu wakisaidiana na Habib Swaleh kuweka plani ya kujenga msikiti, na sijui wametoka wapi, sijui wametoka wapi, ni kina nani. Alikuwa akisema Ahmad Maulid, sijui ametoka wapi na ni kina nani. Basi ndio ule msikiti ukaweza kujengwa wa Riadha. Habib Swaleh akaendeleza dawa zake na shughuli zake, akapata taufiki kwa sababu alikuwa ameanzisha kwa ikhlasi, akapata taufiki na watu wakampenda, na kadiri ya kuwa Al Habib Ali Al-Habshi akapata habari ya Habib Swaleh na akampenda, akafanya alaka na yeye, akalimtetea Maulidi. Maulidi akatolewa kwa story iliyokuwa ndefu. Maulidi kulipotokea fitna Yemen, yale Maulidi Habib Ali Al-Habshi akaleta huku Lamu, akawaleta na wanafunzi na maustadhi waje wamfundisha Habib Swaleh yale Maulidi pamoja na kumfundisha zile kasida za kusoma.
Habib Swaleh akawa ana maulidi ya Al-Habshi, lakini tuelewe hapa kwamba Habib Swaleh siye mwanzilishi wa maulidi hapa sehemu za Lamu. Kwa hiyo isije fitna kwamba akaja mtu akaweka maulidi kwa wale ambao kwamba wataka kumtukana Habib Swaleh. Maulidi alikuwa yako kitambo sehemu za Lamu, na maulidi asili yake si Lamu. Maulidi yalikuwa yako Madina, Barzanji ni ya Madina. Kwa hiyo watu walipokuwa wakienda Madina kuhiji, wakienda Maka kuhiji, wakienda Madina, wakapokea maulidi. Lamu yalikuwa yako kabla ya kuzawa na kabla ya kuja Habib Swaleh. Kwa hiyo Lamu walikuwa na maulidi yakiitwa maulidi ya Kiswahili, wakisoma Dibaghi, wakisoma Barzanji. Habib Swaleh akawaomba wale wazee wa Lamu na mashekhe wa Lamu, akaambia na mimi nimepewa maulidi ya zama hizi kutoka kwa Habib Ali al-Habshi, naomba na mimi niyaweke na mimi nitabaruku niyasome. Basi Habib Swaleh akapewa ruhusa, akayaweka haya maulidi, yakawa huitwa maulidi ya Kiarabu. Kwa hiyo Barzanji ikawa ni maulidi huitwa maulidi ya Kiswahili, yale maulidi ya kiteza wazee ya Rama. Kwa hiyo ni katika tamaduni ambapo kwamba haikumbuki mwanzo wake ilianza lini. Kwa hiyo kama watu huruhusiwa kutunga tamaduni, basi ni tamaduni ya maulidi. Tamaduni ya maulidi Lamu ilikuweko, na fuatilieni tarehe mtaona kwamba ilikuweko. Habib Swaleh maulidi yake aliyaweka kwa juu haya ya Kiarabu, yakiitwa maulidi ya Kiarabu na kasida. Wakawa wazee huenda kusikiza tu, kwa sababu hawa walikuwa hawayajui hata ni maulidi mapia, na ni maulidi ambapo kwamba kasida pia ni maulidi ya Kiarabu kuanzia mwanzo husomwa kasida za Kiarabu na milango ya Kiarabu mpaka mwisho, ndo hii Sumtum Durar. Lakini alikuwa kuna maulidi ya Barzanji, kila baada ya maulidi kukiimbwa kasida za Kiswahili ambazo kwamba mpaka sasa na kuteza walikuwa wakiteza kiasili, wakiteza rama. Ile mitezo ya ngoma ya rama ni katika mitezo ya asili na mitezo ya tamaduni. Kwa hiyo maulidi ni moja katika tamaduni ambazo kwamba zimepatikana Lamu na Bajunini, na tamaduni hizi naona sababu ya kuwekwa ni watu Lamu wana nyimbo walikuwa wakiimba, wana ngoma walikuwa wakiteza, lakini zikabadilishwa badala ya kusifiana mambo machafu na kutukanana na kujibizana, wakawa kila kukitokea dharura wao huweka nyimbo. Wakitaka kukata msitu, kuweka shamba, walikuwa wakiimba na wakiteza, wakiwa na harusi wakiimba, wakiteza. Basi na ikiwa imefika kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile miezi walikuwa wakiimba na wakiteza. Ikawa hizi zimepatikana katika asili zalowekwa na wazee wa Kibajuni na mashekhe wa Kibajuni na mashekhe wa Kiamu, ambao kwamba wengine ni Waarabu na wengine ni masharifu. Habib Swaleh akaweka maulidi haya ya Sumtum Durar, na alikuwa ni maulidi matoto kwa maulidi tu madogo, alafu baadaye Mwenyezi Mungu akatia baraka, yakawa ni maulidi makubwa, yakawa ni maulidi makubwa kwa sababu Habib Swaleh wale watoto wake wakainuka inuka, wanafunzi wake nao wakainuka inuka na wakasoma, wengine wakaleta wanafunzi. Kwa jina lake Habib Swaleh likawa kubwa sana Afrika Mashariki, na akatoa wanafunzi wengi sana Habib Swaleh wakwenda Arabuni kusoma. Wakasoma wanafunzi wake, wakasoma Yemen, wengine wakasoma Makka sana. Ilikuwa Makka kwa sababu Makka ilikuwa ikiitwa Hijazi, alikuwa bado haijaja dola ya Saudia. Na mashekhe wa kule walikuwa ni mashekhe wa tarika, ukisoma tarehe ilikuwa ni mashekhe wa tarika, mashekhe wa Maulidi. Na hoja ni hii kwamba Barzanji yatoka Madina. Barzanji ni mwanachuoni na mufti kutoka Madina, wala hatusemi haya kwamba ni katika khilafu wala uzushi. Ni mtu akitaka kufuata tarehe afuatilie na atajua, kwa sababu hoja hutoka kwa kupitia tarehe. Ndo Habib Swaleh akapata jina kubwa Habib Swaleh, mpaka kwa Waarabu humletea barua za kumsifu na kumshauri na fatwa na kadhaa. Na pia Ngazija sasa kawa sasa yamtambua Habib Swaleh, yataka ushauri wake, na Habib Swaleh akiwajibu mara akiletwa mali. Wakati mmoja Habib Swaleh akaletwa mali kama alivyotangulia kusema, akawa husema Habib Swaleh amekuwa tajiri, Habib Swaleh amekuwa tajiri, akiomba Ahmad Maulid, Habib Swaleh amekuwa tajiri, tukua hii sadaka nenda kaganyie watu, akawa huganyia watu. Wakati mwingine akamwambia huyu ndugu yake rafiki yake Ahmad Maulid kwamba chini ya kitanda kwangu kuna joka, nenda katukue utolee mbali hiyo joka ile ambayo kwamba iko chini ya kitanda cha Habib Swaleh, cha Swaleh. Yeye alikuwa hajiiti Habib Swaleh, akisema Swaleh, akipenda sana kujiita Swaleh, alikuwa hajiiti Habib Swaleh, na watu wa Lamu wakimuita mwenye mkuu. Kwa hiyo Habib Swaleh alikuja juu kwa wanafunzi kumtambua na elimu yake, Katika kurekebisha mazungumzo nimependa tu kutamka Habib Swaleh kwa heshima, lakini alikuwa akipenda kusema Swalehe amekuwa tajiri. Alikuwa akijiita kwa jina la Swalehe, Swalehe amekuwa tajiri, Swalehe amekuwa tajiri. Akama wakati mwingine ndo akamwambia huyo Ahmad Maulid, enda katika chini ya kitanda cha Swalehe utakuta joka liko chini ya kitanda, litukue ukatupilie mbali. Basi mzee wetu Ahmad Maulid asema mimi nikaona ni joka limeingia usiku, Habib Swaleh akaliua. Akienda kule chini akadirika ni sanduku ya senti, mapeni yale, sanduku ya mapesa. Akamwambia mwenye mkuu, ulo chini ya kitanda ni sanduku kasha lilokuwa na pesa. Basi hapo hapo Habib Swaleh akamwambia, huyo ndio nyoka, mali ni nyoka, siku ya kiyama itakuenda kukumiza. Mimi sitaki mali, tukua kama wewe unataka kutukua. Basi Ahmad Maulid pale pale mzee wetu akasema kwamba la, maadamu wewe umemuona ni nyoka na wewe ni umekuwa mwanachuoni, mimi je nitatukua vipi nyoka nikampeleke kwenye nyumba yangu? Akatukua akaenda akazitoa zote. Hii ndio ilikuwa zuhudi ya Habib Swaleh Jamalulleyl. Ndio pale Lamu hakupata kuonekana na mwenendo ambao kwamba ni wa kupinga katika kuonekana katika zuhudi yake. Watu wote walikuwa wakimuona akifagia. Wakati mmoja jina lake lilipokuwa kubwa Arabuni, mmoja akatoka kutoka Yemen kuja kumuona huyu Habib Swaleh nani. Akija akamuona mzee mwembamba afagia fagia pale msikitini, akaona ni habashia tu, ni mtu tu wa kawaida Mwafrika afagia fagia. Akaenda ndani akauliza, man Habib Swaleh, nani Habib Swaleh? Akaambia ule ndiye ulomwata ndiye Habib Swaleh. Akija akasema subhanallah, wewe ndio huyo unahitajwa huko Arabuni na Habib Ali al-Habshi, akisema waladi Swaleh, waladi Swaleh, kwamba mwanangu Habib Swaleh, mwanangu Habib Swaleh, hakika umepatia katika kuishi kwako. Huyu ndiye alikuwa Habib Swaleh Jamalulleyl. Alikuwa ni mtu hapendi zita, ni mtu akipenda ukimya, mtu akipenda utulivu, ni mtu ambaye kwamba alikuwa akipenda kukirimu wageni. Na hii kuwekwa chakula Habib Swaleh hata cha maulidi yake hakupenda maulidi yake yawe makubwa, ni watu tu ndio waliweka. Habib Swaleh akasema kama nyinyi mtaweka chakula cha maulidi kukaribisha wageni, basi itakuwa ni juu yenu, mimi msinipe chochote. Wakawa ni watu wenyewe wakija kuhudhuria hutukua, wakapika, wakagawanyiana chakula, wakala, wakanini, wakatukuzana, wakashikana, wakaelewana, wakapendana. Na Habib Swaleh Mwenyezi Mungu akamruzuku vijana na akiwemo Sharif Aidarusi na Mwenye Badawi, Mwenye Aidarusi na Mwenye Badawi. Na inshallah tukipata muda mwingine tutakuja kuelezea kuhusu ni nani Mwenye Badawi na alaka yake na babake na Mwenye Aidarusi naye pamoja na dhuria ya Mwenye Badawi na wale ambao kwamba tumesema tutatangulia kuwazungumza. Hii ndo tarehe tuliipokea kwa wazee kuhusu Habib Swaleh Jamalulleyl. Habib Swaleh akaishi, alipata umri mrefu, lakini pia akawa matatizo yake ni ya maguu, akaishi kadri ya kuweza kuishi. Wale waliokuwa wakimpinga baadaye walipoona istikama yake na matunda yake wakaanza kumuunga mkono, na akawa alobahatika ni mwalimu wake, shekhe wake, tajiri ambaye kwamba alimdhamini, naye ni mwenye manswabu, akawa yeye ni mtu aliyepatia. Na Habib Swaleh akawa husema ayoyote anayekuja kunizuru mimi kwanza akamzuru mwenye manswabu, yote anayekuja ziarani, kwa sababu hapa mimi sikuweza kufika, isipokuwa aliweza kunifikisha ni mwenye manswabu, kutoa mali yake kuweza kuinua riadha. Kwa hiyo ukiona riadha ni umuone mwenye manswabu, na ukimuona mwenye manswabu ni ione riadha. Ukimuona Habib Swaleh umuone mwenye manswabu, na ukimuona mwenye manswabu umuone Habib Swaleh. Hii ndio alaka na heshima na mahaba walopambana nao Habib Swaleh na mwenye Badawi. Na Habib Swaleh hakukubali kusifiwa, hakukubali kutukuzwa mpaka alipokufa, ndo ile na Tawassal bin Nabii Fati wa ibn Ali Said Swaleh mwanafunzi wake ndo alimwandikia. Lakini Habib Swaleh hakuwahi kuisifu, hakuwahi kuitukuza. Na kama ni hoja kwamba hakupenda kuisifu na kuitukuza, Habib Swaleh aliombwa sana asafiri kwenda Uganda, kwenda Tanzania, lakini Habib Swaleh hakuondoka pahale ambapo kwamba alipo, hakuondoka, alikuwa ni pale pale. Na yeye ndiye mtu alianzisha mahadi ya kwanza. Kwa hiyo college institute iliyopatikana Afrika Mashariki ya madrasa, watu walikuwa wakisoma tu majumbani, chuoni, juzuni.
Institute iliyopatikana ya elimu ya kwanza ilikuwa founder ni Habib Swaleh Jamalulleyl. Kwa hiyo hakuna college, hakuna skuli zilikuwa Afrika Mashariki, kwa sababu Habib Swaleh alikuja kabla ya colonization, kabla hata mzungu hajaja, kabla Kenya haijaitwa Kenya. Hakuna skuli, hakuna institute ilikuwa yapatikana hapa Afrika Mashariki, isipokuwa ilikuwa ya kwanza ni Habib Swaleh Jamalulleyl. Na wasomi, hakuna msomi atajiita yeye msomi katika Afrika Mashariki isipokuwa silsila yake ya elimu ya komea kwa Habib Swaleh, awe dhehebu lolote aliyokuwa. Utasikia mimi nimesoma kwa shekhe fulani, shekhe fulani amesoma kwa shekhe fulani, shekhe fulani amesoma kwa shekhe fulani, shekhe fulani alisoma kwa mwenye Badawi, mwenye Badawi alisomeshwa na Habib Swaleh Jamalulleyl. Hakuna hapa Afrika Mashariki, awe labda hakuzawa hapa, awe labda hakuzawa hapa na hana mwalimu kutoka Afrika Mashariki, lakini kama anaye mwalimu kutoka Afrika Mashariki, basi ule mwalimu utaona silsila yote elimu yarudi kwa Habib Swaleh Jamalulleyl, na alikuwa na elimu utoshe kuwaona wajukuu zake ndo kujua bahari ya elimu yake. Ilikuwa na bahari kubwa, ana lugha kubwa ya Kiarabu, ana vitabu vikubwa alivyoandika, ana fikra kubwa sana. Tarehe yake ndo ikapatikana Arabuni, tarehe yake ikapatikana paka uzunguni, iko founder ambaye kwamba ni Habib Swaleh Jamalulleyl, ambaye kwamba huyu alikuja na fikra tofauti na mawazo tofauti ambayo kwamba yakakuza na kuzaa elimu. Kaburi la Habib Swaleh Jamalulleyl liko sehemu ya Lamu, alifariki Lamu, na watu huenda kuizuru kaburi yake, na kila mtu enda kwa nia yake. Unaweza kwenda kuizuru kwa nia kama museum, kwamba mimi nimekwenda kuiangalia, kwa sababu sikosa kwenda kutembelea kaburi hata la Abu Jahal, kwenda kuliona ni lipi hilo kaburi la Abu Jahal, ni lipi kaburi la Firauni, haje makaburi ya watu kwa walikuwa wema, ambao kwamba alikuwa ni fatihi ya elimu na ni fatihi ya na ni dalili kwamba walikuwa na kaburi ile elimu yake kuzaa matunda. Na idha mata ibnu adam anqata amal kull, mwanadamu akifariki amali zake zote hukatika, isipokuwa yale mambo ambayo kwamba ni mambo matatu, ni sadaqatun jaria, na sadaqatun jaria ameiweka ni msikiti wa Riyadha, halafu waladun salih yadola, mwana mwema wa kumwombea kila ambaye kwamba amesoma elimu na katika watoto wajukuu wote katika wanawema, na ilmu ya tafibi. Hii elimu ndo hii elimu ambayo kwamba iko elimu ambayo kwamba kwa zote hizi Habib Swaleh zipata katika hizo amali ambazo kwamba zampelekea thawabu. Kwa hiyo ni mtu aweza kwenda kuiona kaburi yake kama museum. Kwa wale ambao kwamba wao wanaona kwamba ni makosa kwenda kutawasal na kuomba dua kwa kaburi, naweza kwenda kama kuiona kwamba ni kaburi ya Habib Swaleh ni ipi, ni hii. Na kaburi ya Habib Swaleh haikujengewa, imewekwa tu ni bao, lakini haikujengewa. Tofauti na wala si makosa, hakutaka yeye kujengewa. Kama imejengewa pia si makosa. Haiwezi kwa ati haifai kutembelea kaburi kwa sababu imejengewa. Hata kaburi ya Ibn Taymiyyah imejengewa na ikatiwa na tiles. Je, watu hatakwenda kuitembelea kuiangalia ni hii? Si makosa kwamba ati imejengewa na siwezi kuitembelea. Shauri zao walojenga ni shauri zao, wala wewe hukuambia uende ukapeleke simiti ukaongeze kujenga kaburi Habib Swaleh. Na kuna kuba limejengwa. Kuba ni pahala ambapo kwamba mtu aweza kuingia asipigwe na jua wala na mvua. Ndio kumetengenezwa kuba, kuna na geti, utaweza kwenda akaiona. Na pia waweza ukaenda kama umekwenda. Wengine wanakwenda kwa nia nyingine, wengine unaweza kwenda kwa nia ya ziara kama museum, wengine anaweza kwenda kwa nia kwenda kumtilia dua yule Habib Swaleh, kumtilia dua. Pia yeye ni maiti ya Kiislamu, na maiti ya Kiislamu yataka dua. Ukaenda ukamsomea dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Kwa sababu yeye ni katika alichangia katika elimu, lazima atiliwe dua na aombewe kwa mchango wake katika Uislamu Afrika Mashariki. Kwa hiyo weza kwenda kwa dua hiyo, na wale ambao kwamba wanaamini kwenye madhhabi yao kwa matawassul, basi yoyote ambaye kwamba akienda sehemu ile na kumuomba Mwenyezi Mungu, watu hawamuombe Habib Swaleh, na kumuomba Mwenyezi Mungu kwa sehemu ile ya kheri, basi Mwenyezi Mungu naye atamtilia kaburi kwa kila mtu alikwenda kwa nia yake ambayo kwamba ameikusudia yeye. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in. Maana Mwenyezi Mungu atupe baraka ya Habib Swaleh na kheri zake na ilmu yake na tawadhu yake na kujitolea kama alivyojitolea yeye Al Habib Swaleh Jamalulleyl bin Ali Habib Swaleh Jamalulleyl, ambaye kwamba huyu ni Renova, anaitwa Al-Muassis, ambaye Kwamba yeye ni almuassas, alikuwa ni almufakkir, alikuwa almujahid. Zote hizi Alsheikh Alalim Alalama Al Habib Swaleh bin Alwi Jamalulleyl. Na moja katika nijaribu pia kuelezea tarehe ya Habib Swaleh Jamalulleyl ni ndugu yetu Kibulanga Omar Kibulanga katika series yake ya Tete series, na pia ndugu yetu Al Ustadh Hussein Almodi pia ameweza kumwelezea Habib Swaleh, na katika zile hauli zake, anniversary zake, huelezewa Habib Swaleh Jamalulleyl. Habib Swaleh Jamalulleyl hakuna picha yake, kwa hiyo usije ukalitoa picha ukaambia huyu ni Habib Swaleh Jamalulleyl. Habib Swaleh Jamalulleyl hakuna picha yake kwa sababu amekuja zama ambazo kwamba alikuwa bado haijapatikana picha na hakupigwa picha Habib Swaleh, lakini umbile lake alikuwa ni mwembamba na alikuwa ana rangi kidogo ya weusi wa asili, na alikuwa yeye ni mwenye tawadhu, na alikuwa ni mtu mpole, ni mtu ambaye kwamba alikuwa hapendi maneno, alikuwa ni mtu akipenda wageni, akipenda mambo ya kheri, na yeye alikuwa darsa yake ni darasa ya kutafsiri vitabu Ihya Ulumuddin na tafsiri za Qurani. Alikuwa hapendi kuzungumza maneno yake, sema mimi nikizungumza napenda nizungumze maneno ya wanazuoni, na sana akipenda kuitafsiri Al-Ihya Ulumuddin ya Imam Al-Ghazali katika vitabu ambavyo kwamba alikuwa akipenda kutolea darsa ni kitabu cha Al-Ihya Ulumuddin. Mwenyezi Mungu atujalie kheri na tawfiki. Ni mimi wenu Al-Fakir ila Allah Al Ustadh Ali Alhaidary. Mwenyezi Mungu atutilie kheri na takabul kabul. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.